Haya wadau, leo tuko Queen's Park hapa eh. Tunawaletea mambo mazuri mazuri from Queen's Park. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Leo tumetembelea maeneo ya Queen's Park na mvua inanyesha, naona kama hivyo tunanyeshewa eh? Tuko Queen's Park. Haya wadau wa Travel with Amina and Family, leo tuko maeneo ya Sea Kids huku karibu na Sea Kids Queen's Park huku. Tunawaletea content zetu tofauti tofauti kama mnavyoona maeneo hapa, tuko eneo la hospitali na ambulance kama unaona mazingira hayo wenzetu. Hiyo ndio entrance ya kuingia ma ambulance ndio zinaingia hapo ambulance zinaingia hapo, ile ukipiga 911 ambulance inayokuja basi ndio inakuja kushusha wagonjwa hapa. Na hapo sasa hivi unaona kuna mgonjwa anashushwa hapa. Unaona maeneo mazuri, mazingira safi kabisa. Tuko Toronto General Hospital hapa, anaitwa hapo, onyeshe ni Toronto General Hospital hapa, paona palivyo. Toronto General Hospital ni hospitali kubwa kama pia kama hospitali yetu ile ya Muhimbili ndio hapa sasa. Unaona, soma vizuri bango lake dau, unaona panavyoitwa, panaitwa hivyo Toronto General Hospital, ndio tuko haya maeneo. Nawaletea wadau muone, tujifunze, tuone hospitali za wenzetu zikoje. Kwa kweli na sisi sasa hivi hospitali zetu zinakuja kuja kufanana na hapa mazingira na nini, hilo eneo lote ndio liko hivyo, maeneo ya Toronto General Hospital, maeneo yake ndio yako hivyo. Nesi kama mnavyoona ndio hao mazingira mazuri. Hili lote ni eneo la hospitali, lote ni eneo la hospitali ya Toronto. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Nipo na mimi nipo kama mnavyoniona, na leo hali ya hewa kidogo hali ya hewa ya kama kimvua mvua hivi. Naam, hali ya hewa kama kimvua mvua, basi pazuri, kibaridi kwa mbali. Kwa hiyo ndio hivyo hali halisi. Tunasogea huku kuona pia mandhari ya huku. Umeona wadau, tangazo ndio hilo la hospitali kama mnavyoona. Umeona tangazo la hospitali ndio hiyo, tuko maeneo hayo. Wenzetu wametengenezewa mazingira mazuri kabisa kabisa ya usafiri. Kuna kila aina ya usafiri. Kituo cha daladala ndio hicho hapo, umeona University Ave. Ukishuka kwenye basi alafu umeona hii, umeona hiyo ni wale watu wanaotumia wheelchair ndio daladala zao. Umeona ilivyoandikwa pale? Hiyo unapiga tu simu inakufuata popote ulipo. Piga simu inakufuata popote ulipo, inakupeleka. Hiyo hapo ambulance ile toli toli toli, hiyo hapo ya hapa pia. Kwa hiyo ukishuka kwenye daladala basi za hapa, unaona hizi baskeli hizi zote Ni zile baskeli za unaingiza coins, unachukua baskeli yako. Ziko maeneo ya hapa hospitali. Umeshuka hapo mwenyewe, una usafiri unakokwenda mbali, unatumia hiyo. Unaona? Na mbele yetu pana hiyo hospitali kubwa, Sinai. Umeona hiyo hapo? Ngoja ni zoom. Umeona hapo? Na hiyo pia ni hospitali. Kwa hiyo hili eneo limezungukwa na mahospitali. Hospitali chungu mzima. Hapa ni University Ave kama mnavyoona, kibao ndio hicho hapo. Maeneo ndio haya, sio mchezo. Tuko kwenye junction hapa, junction kabisa. Pirika pirika ziko nyingi, watu wanafanya mambo yao. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family. Cha kwanza subscribe, cha pili like, cha tatu share, cha nne sweet sweet comment. Haya ndio maeneo ya huku. Umeona nzuri, panavutia, kuna mambo mazuri mazuri tu kama hivi mnavyoona. Kama hivi mnavyoona. Nipo, umeniona? Ya, na mimi nipo. Kuna kamvua mvua fulani hivi kinanyesha. Kimvua mvua fulani hivi kinanyesha kama mnavyoona. Haya, wajasiriamali pia wapo hapa karibu na hospitali. Kwa hiyo mtu na yeye anafanya ujasiriamali ili usipate tabu. Umetoka huko hospitali, kiu kimekushika, unaona tafrani, basi unajipatia huduma. Unaona hospitali za wenzetu zilivyotengenezwa vizuri, pia maua, na sisi hospitali zetu ziko hivi. Muhimbili pale pako hivi. Na kimvua. Unaona mazingira, unaona majumba makubwa makubwa hayo. Tuko Queens na University. Mvua kweli kweli, yani leo ni mvua. Unaona mazingira yalivyo mazuri. Wadau, kama nilivyowaambia, leo ni siku ya mvua. Muona watu wanakimbia mvua. Mvua alafu sasa baridi, sio mchezo. Mvua na kibaridi. Unaona mtu anapeperushiwa mwamvuli wake, mvua, upepo, mwamvuli unarushwa huko. Alafu wenzetu Ulaya hakuna kwa kujificha, yaani majumba yote marefu marefu, lakini hayana upenyu wa kusema mtu ukimbie ukajifiche, ni full kuloa. Hapa nilipo mwenyewe nimejibanza mahali, lakini la, kwa kweli mvua inanipata. Haya haya wadau wa Travel with Amina and Family, bado tuko maeneo haya, kimvua kidogo kimepungua. Kama nilivyowaambia, haya maeneo yamezungukwa na hizi hospitali. Umeona, soma hapo. Hiyo pia ni jengo mojawapo katika hospitali za hapa, jengo mojawapo katika hizo hospitali za hapa. Na hapo kama mnavyoona palivyoandikwa, kwa kweli mambo ni moto, kwa kweli mambo ni mazuri. Mji umechangamka. Hospitali zao ni kubwa nzuri kama mnavyoona. Nimeona hapa kitu kizuri niwaletee. Hiko ndio kibango chao cha hii hospitali. Na mvua bado inanyesha, ngoja nikimbie kidogo nijifiche. Haya haya wadau wa Travel with Amina and Family, kama nilivyowaambia leo tuko hapa Queens Park, tuwaletee mambo tofauti tofauti hapa Queens Park. Hapa pana historia, pana historia na nitawaletea historia yenyewe muone. Kuna maelezo hapa yanahusiana na hapa.
Maelezo mengi mengi kama mnavyoyaona eh, kuna sehemu ni nzuri inavutia. Baba huyu naye yupo eh. Tuko Queen's Park, baba amebeba mtoto wake kama mnavyoona. Mambo ni mazuri, mambo ni mwake. Hapa panaitwa Queen's Park. Mnimpe mkono baba. Umeona, nimempa mkono mwenyewe mwenye mji wake. Umeona mandhari yalivyokuwa mazuri. Ni Queen's Park. Kuna maelezo tofauti tofauti yanayohusiana kama mnavyoona, maeneo mazuri, mandhari nzuri. This is Queen's Park. Unaona palivyokuwa pazuri eh? Panavutia, kuna maua mazuri eh? Paki ni nzuri, inapendeza eh? Lakini leo ndio siku ya mvua mvua kama nilivyowaambia, basi tunapambana na mvua pia kama mnavyoona, ikisimama mvua kidogo, basi tunachomoka. Mvua ikinyesha, tunatafuta kijipembe, tunajificha. This is Queen's Park. Yeah, this is Queen's Park. Pazuri, panavutia, mandhari yake kama mnavyoona wadau eh? Full green eh? Kuko full green Queen's Park hapa tumekuja na tuwaleteni wadau wangu muone kuna nini, kuna maendeleo gani eh, kuna kivutio gani. Muona huyo ndo baba mwenyewe Queens huyo eh. Leo tuko Queen's Park kama mnavyoona, mazingira ndio hayo mazuri mazuri, yanapendeza eh, yanapendeza sana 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 sana. Niko wapi? Queen's Park, eneo ya Queen's Park. Unaona yalivyo mazuri, unaona Queen's Park ilivyo. Sijajiacha nyuma, nataka niende nikakuonyesheni kabisa na hilo jumba lenyewe la gavana hapo Queen's Park mlione. Niko kwenye paki yenyewe sasa, kama mnavyoona wadau eh, nimo ndani ya park sasa, Queen's Park. Muona kulivyo kuzuri, muona mandhari yake eh? Wadau wamejaa, kila mtu anataka achukue picha anavyojua eh, sio mchezo. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Tuko Toronto, Canada, tuko Queen's Park. Hilo ndio jumba la gavana eh, hapa ndio kwa gavana hapo Queen's Park. Paona hapo mm. Tutasogea pia kwa karibu muone mandhari yalivyo. Hili ndio eneo lote la Queen's Park. Queen's Park eneo lote ndio liko hivyo, na mimi nipo na shangaa shangaa Queen's Park. Tasogea karibu muone vitu tofauti tofauti, mazingira tofauti tofauti ya hapa. Paona palivyo, sio mchezo hmm? Sio mchezo. Hapa ndio Queen's Park, kila mtu anakuja kujifotoa, kila mtu anakuja kupata maelezo eh? Hatari, sio mchezo. Haya wadau wa Travel with Amina and Family, tuko hapa Queen's Park. Haya ndio mambo ya Queen's Park tunawaletea mje muone mazingira tofauti tofauti, Mjionee wenzetu wanavyo entertain mambo ya park, wenzetu wanavyo entertain mambo ya historia. Unaona hilo jengo ni la historia, ni Queen's Park. Panaonekana ndio ambapo kwa kubwa na ni nzuri, kama mnavyojionea wadau, historia kubwa nzuri, maeneo ndo haya mazuri, panaitwa kama hivyo nilivyowaambia, kuna kumbukumbu za aina tofauti tofauti, na wenyewe umeona walivyopatengeneza, umeona hilo jengo linahudumiwa kwa hali ya juu. Sasa nimewaleta hapa, nataka niwasogezeni mpaka muende mkaone zile maandishi pale yanasema nini na hapa ni wapi, panatakaje. Basi tutatembelea kila kwenye kibango ambacho kimeandikwa maandishi, mtawasogezeeni, mtasoma wenyewe, mtaona. Wadau wangu, usisahau usubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Haya ndio mandhari ya hapa Queen's Park. Haya wadau, na hii ndio opposite ya muonekano wa hili eneo la Queen's Park. Huku kuna hilo jumba kubwa kama mnavyoliona, na huku ndio kunaonekana muonekano huo, sio mchezo eh? Historia muhimu. Tutembee wadau, tukaone wenzetu wanafanya nini, kuna vitu gani vizuri, kuna mambo gani yanapendeza, tujifunze, tuone na sisi tufanye nini sehemu kama zetu, na sisi tukifanya bustani zetu kama hizi kwa ajili ya watu kuja kukaa, kupumzika, kuenjoy, inaleta maana, inapendeza kwa kweli. Ona mazingira yalivyokuwa mazuri. Hii ni opposite ya lile jengo la kwa gavana. Sasa hivi nawaonyesheni opposite yake, ndio kuko vile. Tuendelee kutembea, tuendelee kuangalia wadau wangu, sio mchezo. Ona kila mtu anatamani apige picha kwenye hilo jumba, anatamani afanye utalii kwenye hilo jumba, anatamani. Humo ndani kuna historia, ukiingia kuna historia yake pia humo ndani kwenye hilo jumba, na linalindwa kweli kweli. Sasa nimesema nawaonyesheni mazingira, alafu nitawaleteni msome wenyewe wadau, hapa ni wapi, pana nini, palianzisha nini, panafanya vitu gani. Hebu someni basi wadau wangu. Na mvua inanyesha kweli kweli, bonge la mvua eh? Kwa vile nawapenda nakubali kuroa. Someni hapo, utaona hili jengo lina nini. Ni kwamba jengo hili limetengenezwa tangu mwaka 1859 eh? The city leased land her from King College and in mwaka 1960 a park named after Queen Victoria was opened by the Princess of Wales and later Edward V hiyo. Ah, mwenzangu Kiingereza chenyewe ndio kama hivyo tena, wadau nyie someni hapo wenyewe. Hatari. Na mimi nionyesheni kwamba nipo kwenye hiyo historia na nimeona mambo ni moto, mambo ni mwake, mambo ndio kama hivi mnavyoona, sio mchezo. Hmm? Hi. Yeah, I'm good and you? Wadau, Kiingereza ndio kama hivyo. Sasa nyinyi msome tu jionee, eh? Ona mambo yalivyokuwa mazuri. Mimi nisaidia mvua na roa, lakini wacha niroe niwaletee mambo mazuri mazuri. Muona nimefika hapa kwa karibu eh? Jengo ndio liko hivi kama mnavyoona. Mzee Witness ndio huyo hapo, Whitney ndio huyo hapo kama mnavyomuona eh. Basi sio mchezo, nimesema hapana, lazima nije nionyeshe wadau wangu mandhari ya hapa, muone kuna nini eh, kuna sema nini.
Humo ndani ukiingia kuna historia sasa, utajifunza hiki, utajifunza hiki, lakini mimi leo sitaingia ndani. Leo nitaonyesha tu nje kwa sababu sijajipanga kuja niingie huko ndani, lakini mandhari ndio hayo kama mnavyoyaona ya hili jumba, sio mchezo. Raha raha ndani ya roho, kujifunza, kuenjoy kama mnavyoona wadau wangu, mazingira ndio hayo, hadi raha, wallahi wabillahi, tuna enjoy. Basi wadau, kama mnavyoona hivyo hapo leo ndio Queens Park. Maelezo yake yako pale, nimewaletea muone vizuri kama mlivyosoma. Na nilitamani nipige picha ile ili muone yale maelezo yanasema nini kwa picha kabisa. Tasogea hapa nipige picha kabisa ili muone. Umeona sasa? Nafikiri kwa hapa mtakuwa mnasoma vizuri. Sasa siondoi mapema, nataka msome muelewe, muone hili jengo ni jengo gani, linafanya nini. Wadau wangu tuone. Haya wadau, nafikiri mmesoma vizuri na mmeelewa kwamba sasa hapa ni mahali gani na panafanywa nini na kuna maana gani. Amina na mambo. Eneo ndio hilo, eneo zuri ni Queens Park na nafikiri wadau wangu mtakuwa mmefurahia, mmeenjoy, mmejifunza. Na mimi mwenyewe nimejifunza mengi, nimeona hapo, nimeona historia ya hili eneo. Kwa kweli nimefurahia sana sana sana, kwa sababu nilikuwa sijui, lakini leo kila siku ninakuwa napita pembeni kule, natamani niende pale, natamani nikajue pale pana nini. Basi wallahi kwa uwezo wa Allah na nimejifunza na nimeona, na mvua ni kubwa kweli kweli, kama mnavyoona wadau, mvua inanyesha, lakini na mimi nipo nasema siondoki mpaka niwaletee uhondo wadau wangu waone, wajifunze. Alhamdulillah nimeweza kuwaletea na nyinyi wenyewe mmeona mashahid. Sasa tumejifunza kwa kweli, tumeona kwa kweli. Na hilo hapo ni gari la watu usalama, polisi, wameweka gari lao hapo kwa ajili ya kulinda usalama pia. Mandhari ndio kama hayo mnavyoyaona Queens Park. Kuleteeni tena kibao chengine hiki, msome mwelewe. Tusome wadau, tuelewe hapa ni nini, hapa ni wapi na panasema nini. Msome wenyewe. Ni memory, memory kabisa, memory. Nafikiri mmesoma wadau, mmeona kule kuna gari ya fire inapita kama mnavyoona. Alafu watu wanakuja wanatoa sadaka, kwa sababu huu ni mnara wa marehemu waliokufa kwa ajili nadhani ya kupigania hii sehemu. Kuna maelezo hapa, ngoja nikupeni maelezo msome haya maelezo yanasema nini. Maelezo yake ya huu mnara na huyo mtu hapo yuko hapo kwa ajili gani? Maelezo ndio hayo, tuyasome. Some kwa utaratibu wadau wangu, ama nianze kufanya hivi ili tulisome vizuri. Umeona? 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 Nafikiri mmeona, nafikiri mmesoma. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu na katika kumbukumbu wanaleta kuja kuweka memory kama hivyo mnavyoona hapo, na huyo mzee mwenyewe Ndio huyo hapo. Ngoja nipite upande huu mumuone kwa hii side, mumuone kabisa mwenyewe anafananaje eh. Ndio huyo hapo mnavyomuona, na maelezo yake ndio hayo hapo, na jina lake ndio hilo eh. Basi mambo ni moto, watu wanaingia ndani kule, lakini mimi leo sitaingia kwa sababu nina ratiba nyingine, sitaingia kule ndani, lakini nafikiri ninachowaletea mnakiona na mnakielewa kwa sababu naonyesheni kila kitu eh. Haya, maelezo yetu mengine haya hapa ya kwenye hii bustani eh. Tusome wadau wangu, au niwafanyie maandishi hivi makubwa ili muweze kusoma vizuri eh. Hivi maandishi makubwa, unaona inajieleza kabisa kabisa. Nafikiri mmeona wadau wangu eh. Kwa hiyo hii ndio bustani yetu ya Queen's Park, na mmeona na mmesoma, mambo ndio moto, mambo ndio kama hayo, na pia kuna usalama pia, gari letu la usalama liko pale. Wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti eh. Jambo la kwanza, ingia Travel with Amina and Family. Kwanza subscribe, pili like, tatu share, nne comment, sweet sweet comment eh, ili uweze kuwa kwanza kujionea content zetu tofauti. Mimi nafikiri kwa leo kutoka hapa nimemaliza. Mmeona, najua mtaenjoy, mtafurahia nini nimewaletea. Asanteni sana. Basi inshallah tuendelee kwenye content zetu nyingine. Shukrani. Maua mazuri yanapendeza kwa kweli. Haya haya wadau, kama mnavyoona, tumesogea tena eneo jingine la Queen's Park kuja tujionee vitu tofauti tofauti. Unaona watu wamekuja na wao wanapiga mapicha, wanaenjoy eh, sio mchezo. Hapa ni sehemu ya historia, kwa hiyo kila mtu anakuja kusoma historia ya hapa, pameandikwa nini, panasema nini. Hapa wanasema a firefighter player when I am called to that good, ila msinicheke, Kiingereza chenyewe ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nikisoma na nyinyi nitawaleteni mje muone, msinicheke, Kiingereza ndio hivyo. Haya haya, wadau wa Travel with Amina and Family, mambo ni moto, Kiingereza ndio hivyo. Kwa hiyo nyinyi mtasikia tu. When I am to do that God, whatever flame or frame my rage, give me the strength to save some life, whatever to be its age. Help me ambulance in little child before it is too late, or to save on my older person from the honor of that fight. Enable me to be alert and hear the weakest shots, and quickly and official to put on the fire out. I want to feel my calling and to give the best in me, to guide my ever neighbor and protect this proper and I accommodating to you your will. It's time to end my life. Please bless with your protecting hand and child and my pose.
Kiingereza ndo kama hivyo nilivyowaambia wadau, msinicheke kidogo kidogo, alafu usipoona aibu kuongea Kiingereza kwa watu basi unaweza. Msinicheke, Kiingereza chenyewe ndo hivyo hivyo, wadau wangu. Mambo ni moto, mambo ni mwake. Muona mambo yalivyo mazuri, eh? Sasa tusogee na nyinyi muende mkajionee nilichokuwa nakisoma ndicho, eh? Umeona maana ya hapa ameandikwa hivyo, eh? Someni na nyinyi muone, si mnaona vizuri wadau wangu, eh? Haya, some Kiingereza chenyewe cha Suzuki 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 Suzuki. Kwa hiyo mambo ni mwake, mambo ni moto.